King of development.
Na seneta wetu wa Narok atusalimie.
Your Excellency, leo hii mimi nimeshukuru sana, na ile jambo ambayo imefanya nikuje hapa ni kwamba tumechukia wale watu ambao wanajipenda na wapendi Kenya yote. Sisi tukuwa katika broad based government, hii tu ndio suluhisho ya kumaliza ukabila Kenya. Hiyo miaka yote hakuna soko ingekuja hapa hivi Narok, lakini kwa sasa leo mimi nafurahia tukitembea katika Narok County tukizungumzia maneno ya maendeleo. Hii ndio itahakikisha ya kwamba kama mimi Ledama nitaketi kwa meza ile tugawe mali ile Wamasai pia waweze kupata hiyo mali, ama namna gani? Ya pili, na ni kitu ya mwisho nataka kusema, Your Excellency, usibabaishwe na hao watu wanakimbia kupiga kelele huko. Tumesema Raila kwanza amenituma niwasalimie. Umepokea salamu ya Raila? Na unaona Ledama akisimama hapa, Raila amesimama hapa, ama sivyo? Sasa sisi tumeshikana tuweze kumaliza umaskini hapa kwa Wamasai. Vijana wote hao unaona, Your Excellency, hawana kazi, wengi wao wanaumia. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ulikwenda ukaweza kuleta project ingine kuhakikisha kwamba hii reli imeisha, imepita Masai yote. Hiyo ni kitu ambaye italeta maendeleo hapa, na tukizungumza sisi tumesimama kidete katika broad based government. Usibabaike, broad based government ndio haina ubaguzi. Hiyo ndio utahakikisha ya kwamba kama ni watu wa Ilchamus watu wamehesabiwa. Ama meneja waiya taata ikeni yiok, taata ikeni yiok. Ore ake oltung'ani lodumunye alo amanimanaa tidie wueji iyie ine. Ore taa niyieu dupoto enetii. Ore itodua Ledama etii ene, entayiolo ajo kindipa ena siai. Asanteni sana.
Wakati Gavana Lenku, gavana wa kule Kajiado, yuko area.
Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua nafasi hii
Kukueleza kwamba the Maa Nation is here. Kuna viongozi kutoka Samburu, naona wabunge wengi wa Kajiado.
Gavana wote tuko hapa kwa sababu ya ahadi na mazungumzio tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako, na sisi
Tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako na sisi tunatimiza deni zetu. Your Excellency, niruhusu tu kwa sababu taifa letu la Kenya, vitega uchumi kama masoko na sehemu ya wananchi kufanyisha biashara ikikamilika, kwa sababu kero kubwa kwa wananchi
tunaruhusu kwa sababu tunafurahia, kwa sababu kero kubwa kwa wananchi ni uchumi, na tunakupongeza kwa sababu tunaona
na tunakupongeza kwa sababu imeanza kulainika.
kama Jamii Nation, the Maa Nation, tumekuja kwako kuzungumza maneno tofauti tofauti, na kwa sababu hiyo kuna marekebisho kidogo tutakueleza, sababu tumefurahia sana Kedong Ranch, tumefurahia sana Your Excellency, lakini sehemu ziko na hospitali na mashule na manyumba, tutakuomba tupangane na watu wa lands ili hiyo maneno ilainike. Niruhusu dakika moja niwaeleze kwa lugha yale tumesema na wewe pale State House, kwa sababu kuna watu wa Oljorai hapa Nakuru, kuna watu wa hapa Kajiado, kuna Wailchamus. Dakika moja tu. Lema sailang enda supa. Enda supa enankaigil. Ekigira aning'uno. Idoltata yiok ilarikok linyi pookin tenewueji. Ke kawaida peetii orgavanai le Kajiado, ole Samburu, ole Narok anake entoki natagolo nayau metaa tenebo. Emetagolo dee ena? Eitu dii egoliki ng'ole yiok te Kidong? Kitu egolu tolchurrai? Kitu egoliki yiok te Mpusel? Nikipuo ng'ole aanya lomon o president. Nikijoki enaa ilarikok linyi, nchoo yiok kuna yieunot oltung'anak lang. Nejoki yiok aisho ntae. Nikijoki ashe, nikijoki king'or siyiok iyie. Aomon entaduaki enaa kinting'okiki yiok ilarikok linyi matang'or President Ruto pookin.
Ashe oleng, nemayian ntae Enkai. Ashe oleng.
Lati Olelelelit awasalimie.
Kiswahili ara taa lgavana le Samburu, karoroki Samburu o Kimaasai pupuopuo naa ajo ketejo ai duo ina kiti Samburi tunipuopuo nkang'itie. Naa nji naa ajo keeta Ilmaasai ntoki naji meitamana sidai lopir lenyenye, neeta nkae najo molo nkop ino molo ayieni ano potumoki presidenti te Kenya marapa mara leilele tana leimet leimet kalo aikata yie ishorua kedong entooshoki nkaik kalo ishorua kalo aitibira Mau wompuseleng namelok ng'ae ishorua. Kore te Samburu, kore tegeluni keri nkishu Samburu nadanyuni lachau te Samburu kila nkata lang'ole moruo aitamanara ajo keyieuni nolotu aitashe. Ikitining'o apa nkishu te Laikipia eiteri peeji etalele lkitok. Kore tenkaraki ina ikiyieu Samburu, iyieu Ilmaasai ninyornyor Samburu amu ele tung'ani oewuo aitopok yiok ketaraka apa yiok te Laikipia. Naa kore kenya mparr naponuni aitamanaa ilo moruo ng'ole oitamanari te Samburu kero nkishu ang nikiro yiok naa kotum madai naitodol ketai. Ashe taa ntoboitare Enkai.
Sana mheshimiwa. Wacha niwaonyeshe wabunge wetu wako hapa. Tuko na spika wa Kajiado, pigeni makofi, huyu anaitwa Justus. Tuko na mama Lea Sangaire, mbunge wetu wa kina mama wa kule Kajiado. Tuko na huyu mama anaitwa Korir, yeye ni women rep wa kutoka Bomet. Tuko na mjumbe wetu Bwana Johana Ng'eno kutoka Emurua Dikirr. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Wole Tunai. Tuko na deputy governor wetu wa Narok, makofi. Niko na mjumbe wa kutoka kule Uriri anaitwa Mheshimiwa Nyamita, Mark Nyamita, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Osoro, chief whip wetu na mbunge wa South Mugirango. Alafu tuko na huyu muungwana anaitwa George Ole Sunguya, asimame hapo. Anasema watu yake wako hapa karibu.
Harambee! Harambee! Onyesha mkono ya Rais William Ruto, serikali ya William Ruto,
Asante.
tutapigia debe yeye, tutamfuata, tutafanyia kampeni.
Asante.
Tunashukuru kwa yale maneno yote.
Asante.
Your Excellency, ninakushukuru. Wacha tu nikuambie mmoja, hii barabara kuanzia Ngong Suswa imekamilika sasa 99%. Kushukuru pia kwa mambo ya Kidong. Mimi nasema asanti sana boss, tunakupenda. Marekebisho kadogo tu ndio utatufanyia tafadhali, hiyo tu.
Zie. Huyu mjumbe wenu ameniambia barabara hii tulitoa kutoka Ngong ikafika Suswa, anasema iteremke iende Nairage Ngare na iende Ngorionito. Si namna hiyo? Wacha niende nitafute pesa niweke katika budget mwaka ujao, next financial budget, tuone vile tutaanzisha. Na ameniambia pia ile ya kutoka kule Ildamat inakata pale inaenda Naivasha, pia nitaangalia vile nitafanya. Lakini mjue pesa niko naye kwa sasa, nataka kumaliza ile barabara zote tulianzisha kwanza, lakini hata hii nitaipangia. Vile vile huyu mjumbe wenu ameniambia tumepromote wamama kutoka hii mamitimiti hii na chafu na nini iko hapo, ati sasa wataingia kwa hii nyumba, si namna hiyo? Sasa hiyo promotion hiyo promotion ya mama wetu wanauza mboga hapa, lazima tuwapatie kiinua mgongo ndio waongeze stock ya kuja kufanya biashara hapa, si ndio? So wewe Aramat, nitakusaidia shilingi milioni 2.5 upatie hawa kina mama wahamie kwa hii soko na waendelee na biashara. Tumekubaliana? Ameniambia kuna vijana pia walitapeliwa na wakora wengine kule. Hao wakora nimefuatana na wao mpaka balozi wa Turkey Tumemuuliza atutafutie hawa wakora, kwa sababu lazima wakuje walipe pesa ya vijana wetu. They must. Tunaelewana? Na ikizidi mimi nimetaenda mwenyewe Taki kwenda kuuliza hiyo pesa, si ndio? Si hao vijana wamefanya jasho yao. Tumeelewana jameni? Lakini kwa sasa, kwa sababu lazima maneno iendelee endelee namna hii, amesema bodaboda nini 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 nini, takuongezea ingine 2.5 milioni. So tapatia huyu mjamaa milioni 5 agawie mama mboga na wale wengine. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Unajua kuna watu ambao wamekuwa wakinishurutisha ati oh, William Ruto alidanganya akina mama mboga. Oh, William Ruto. Sasa niwaulize, si soko ndio hii? Si ni akina mama mboga? Mimi niliwaambia hawa watu wote wananiweka majina ati wanasema nimedanganyana, nitawaaibisha kwa sababu hii kazi nafanya kila sehemu ya Kenya, kwa sababu mimi ninaelewa nilipatiwa majukumu na Wakenya and I must live up to the commitments I made in the manifesto so that we can transform this country. Pengine haitafanyika kwa wiki ama mwezi ama mwaka, but finally by 2027 I will have discharged my commitments, I will have discharged my responsibility to the people of Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Narok hoye! Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja hii Narok, nione, nione, nione. Ashe oleng. Mungu awabariki sana na mimi nawapenda. Thank you.